Ile picha ambayo wameiweka pale kwenye gazeti la pili. I can tell you the headline today kwenye gazeti hili. Nimeangalia headline zote na nimefurahia. Namuona picha yake Rais mstaafu Mwai Kibaki akiwa amewekelea mkono wake wa kulia kifuani mwake, akiwa ameinamisha kichwa chake kwa heshima, akiwa anautazama mwili wake rais ambaye alimtangulia hayati Moi katika majengo ya bunge pale jana. Inasemekana kwamba former President Mwai Kibaki alipokwenda pale alikwenda akatumia dakika zake 32 tu. Alipofika pale, mziki ambao wale wanakwaya ambao walikuwa wanaimba wakasimamisha kwaya, kamera ambazo zilikuwa pale na wapiga picha na wanahabari wote, kamera zikazima kabisa. Jeshi likachukua uongozi mara moja na akafunguliwa mlango wa nyuma ule wa kule upande wa Continental kule, ili aweze kuingia kivyake kisiri, awe na wakati wake wa kimya tu yeye na former president Moi hayati, ili aweze kumuomboleza former president ambaye ndiye alimpatia upanga wa uongozi. Ndio alimpatia, alimkabidhi rasmi upanga wa uongozi, akamwambia chukua kutoka kwangu, endelea, akampatia. Kwa hiyo alihitaji muda wake wa kumuomboleza Moi na akaupata ule muda. Alifika pale at around 11:15 in the morning na akauona mwili wake Moi. Baada ya pale akaenda akakutana na vijana wa Moi, Raymond, akakutana na kijana wa Moi mwingine Gideon pale, wakawa na kikao kidogo, akaongea kidogo, kisha baada ya dakika zake 32 Rais Mwai Kibaki, former president, akaondoka na akashika shughuli zake na akaenda. Story nzuri sana unaweza kuiona hapo kwenye gazeti hili la PD asubuhi ya leo. Anasema Kenyans unite in respect and love for Moi. Na Wakenya nao walimiminika katika majengo ya bunge ili kuuona mwili wake hayati Moi. Kwa kweli Wakenya nao walimiminika, si haba. Mkono wake wa kulia ukiwa umeshikilia ile rungu yake bado, kuonesha ishara kwamba hata katika kifo chake bado kuna nguvu fulani, power, yani kuonesha power kidogo pale hata katika kifo chake kwamba yupo bado na bado anatesa. Alright, ukiingia katika gazeti la The Standard asubuhi ya leo pia masuala ni yale yale tu. Ni kwamba wanasema Day Moi braved gunfire at home. Day Moi braved gunfire at home. Wanasema last respects in testimony to the bravery that defined President Moi, soldiers reflect on his calm demeanor in one of the most, yani, periods ambazo za presidency ambazo wanasema kwamba watu wengi zaidi waliweza kusimama katika mlolongo ili kuweza kutazama mwili wake Moi. Wanasema kwamba kutakuwa na at least 10 heads of state, yani viongozi ambao ni marais watakuja takribani 10 ama zaidi wanakuja katika mazishi yake Moi, ambapo kesho itakuwa ni siku rasmi ya kufanya ile funeral service yake pale katika uwanja wa Nyayo. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aliwapata walinda usalama na serikali ghafla, manake alikwenda uwanja wa Nyayo ghafla tu kwenda kuangalia mnafanya kazi vipi nyinyi. Kaingia ghafla pale, kila mtu akaanza kutetemeka.
Wa?
Hey, rais amekuja bwana. Ghafla bin vu, kazi wewe shukisha hiyo kitu chini.
Na alikuja akijiendesha.
Mama yangu.
Alikuja akijiendesha.
Ghafla bin vu tu. Nimesema hamjamaliza kufyeka hapa? Mama yangu.
Na nasikia amesema atakuwa anaingia hivyo.
Amechukua uongozi kabisa wa funeral service yake Moi, ama tuseme ile kazi nzima ya kumsindikiza Rais Moi hayati.
Ile kazi ya Nyayo.
Rais Uhuru Kenyatta amechukua kabisa na mikono yake miwili na kabisa na miguu na kila kitu, kusema kwamba atahakikisha kwamba safari yake Moi itamalizika vizuri. Ni taarifa pia unaweza kuipata hapa kwenye gazeti hili la The Standard. Wanasema the final journey, former President Moi military attire in display at Parliament buildings Nairobi yesterday. Zile military attires ambazo alikuwa anazipenda former President Moi zimewekwa pale katika display katika majengo ya bunge. Hali kadhalika Daily Nation pia wanaongelea taarifa hizi yake Mwai Kibaki pia inaangaliwa pale. Wanasema kuna wale maloyalists pia na kuna marebels wale pia. Na mambo kama hayo ndio yanaangaziwa msikilizaji kwenye gazeti asubuhi ya leo. Tutakuwa katika kivumbi leo hii na tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni Mbijiwe, ambaye alikuwa mwanajeshi ambaye alihudumu wakati wake Moi. Yeye pia aweze kuangazia ama kutuambia tu maswala yale ya uongozi wake Moi na kadhalika, na jinsi ambavyo mazishi yanakuwa ya rais na kadhalika. Kwa hiyo usiondoke, usiende mbali.